Mzee Makamba, nchi inakabiliwa na ukosefu wa maji na umeme, lakini wewe unasema mambo yako vizuri. Haya matatizo ya wananchi wewe au
Kwako nyumbani hauwaki. Kuwa na shukurani.
Sawa, turudi kwenye
Nakwambia nchi ni kama nyumba yako. Nchi ni kama nyumba. Huwezi kuwa na vyote humo nyumbani. Una watoto 7 wanakwenda shule, huyu kaptula imechanika, huyu bado huna hela, utasema walimu nsubirini leo nimnunulie huyu. Nchi ni kama nyumbani. We nyumbani kwako umemaliza yote, baba yako amemaliza yote, mimi sijamaliza. Unaitaka CCM ingie leo imalize? Ni chama gani hicho?
mbona usemi huyasemi?
Wewe you are not good at all. Wewe mwandishi gani hovyo? Kama haya huelewi, hutaelewa ya mtu mwingine.
Sawa,
Kwanza kuanza neno na lakini si sawa sawa. Ni lakini ni kiungo cha ubishi. Kama unajenga hoja, jenga nini? Usianze sentence na lakini. Lakini ni kiungo cha nini? Cha ubishi. Wewe hukusoma? Na kuuliza hukusoma mpaka wapi?
Nimesoma chuo kikuu.
Umekijenga na baba yako? Na kuuliza, twende kwenye hoja.
Turudi kwenye hoja Turudi kwenye hoja basi.
Umesoma wapi?
Matatizo ya nchi kwa sasa, kwa mfano wewe kama katibu mkuu mstaafu, kama katibu mkuu mstaafu Mzee Makamba,
Twende na kuuliza na kuuliza umesoma wapi? Na kuuliza swali, hukusoma? Hukusoma?
Mzee Makamba, labda
Sisi miaka hiyo ya 60 tumeshinda, vyuo vikuu hakuna.
ndio.
Leo wewe umekwenda chuo kikuu unasema nchi ina matatizo, umekijenga na baba yako.